Duniani kuna maendeleo mengi na kuna vitu vingi zaidi ambavyo unaweza ukawa unavijua, na mimi leo nataka nikujuze kidogo kuhusiana na hili swala, haswa kwenye upande wa YouTube, na nitagusia wasanii wetu hapa barani Afrika ambao wana watazamaji au watu wanaowafuatilia wengi zaidi. Na kama tunavyofahamu, unapopata watu wengi wa kukufuatilia kwenye mtandao wa YouTube, na ndio vile vile kiwango chako cha pesa kinavyoongezeka. Sasa nitagusia wasanii kutokea Afrika kwa sababu sisi ni wa Afrika na tunajivunia cha kwetu. Nitaanza na listi fupi tu, japokuwa najua unaweza kuwa unajua, lakini ni vizuri zaidi kupeana maujanja zaidi na kujuzana zaidi pale inapowezekana. Katika dunia kuna maendeleo na kila binadamu hupenda kuwa na maendeleo yake binafsi. Sasa mimi leo nitakuletea msanii mmoja mmoja haswa hapa Afrika wanaofanya vizuri na wenye watazamaji wengi zaidi kwenye upande wa YouTube. Nitaanza na nafasi ya 5 na nitamalizia na nafasi ya kwanza. Nafasi ya 5 imeshikwa na msanii kutokea Nigeria, si mwingine ila ni Davido. Davido kwenye upande wa YouTube amefanya vizuri kwa mwaka 2020 na mwaka 2021 umekuwa mzuri zaidi kwa sababu amejingolea umaarufu mkubwa na ameweza kupata watazamaji wengi zaidi na kufuatiliwa sana sana. Japokuwa kuna story zinazoendelea zinasema Davido amezaliwa Atlanta, Georgia huko Marekani, lakini anafanya muziki wa Afrika, na huyu kijana asili yake ni Mnigeria na hivi sasa anaishi Nigeria huko, na amekuwa akifanya muziki Afrika kwa kipindi kirefu na amekuwa na watazamaji wengi zaidi kwenye upande wa YouTube. Sasa huyu ameshika nafasi ya 5 na yuko na watazamaji zaidi ya bilioni 1 na milioni 10. Huyu ni Davido kutokea Nigeria. Ni kijana mdogo sana lakini ana mafanikio makubwa zaidi. Sasa nakuja nafasi ya 4. Nafasi ya 4 imeshikwa na msanii kutokea DRC kule Congo. Huyu si mwingine ni Fally Ipupa, lakini anazunguka karibia ulimwengu mzima huku na kule akiwa na show. Pia yeye amefanya muziki kwa muda mrefu na kwa kipindi chote hicho nafasi yake haijawahi kutolewa. Ukimwongelea Fally Ipupa basi ni Fally Ipupa kweli kweli, yule yule wa miaka yote, na amekuwa akitoa hit after hit, yani kila baada ya kuachia nyimbo ambayo ni kubwa basi inayofuata itakuwa ni kubwa zaidi, na amejingolea mashabiki wengi sana kutoka kila kona ya dunia, na jumla ya watazamaji wake ni bilioni 1 na milioni 19. Huyu ni wanne. Watano kama nilivyokuambia ni Davido na Fally Ipupa ni wanne. Nafasi ya tatu imeshikwa na Burnaboy. Burnaboy huyu ni kijana kutokea Nigeria na amekuwa akifanya vizuri zaidi baada ya kuachia albamu zake mbili, na albamu hizo zimempa umaarufu mkubwa zaidi duniani na haswa kwa nchini Marekani. Nyimbo zake zimekuwa zikichezwa sana, karibia kila klabu utakayoingia Marekani basi lazima utasikiliza mziki wa msanii huyu Burnaboy, na amezidi kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2021 na ametembea sana karibia ulimwengu mzima, na jumla ya watazamaji wake kwenye upande wa YouTube ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 80. Huyu ni Burnaboy ambaye yuko nafasi ya tatu katika zile tano za moto ambazo naziongelea hii leo, haswa kwenye upande wa YouTube. Na Burnaboy ndo kama hivyo nilivyokuambia, yuko nafasi ya tatu. Sasa tunakwenda nafasi ya pili. Nafasi ya pili imeshikwa na Wizkid. Wizkid ni kijana kutokea Nigeria pia. Hii inaonyesha wa Nigeria wanafanya vizuri zaidi, kwa maana wako watatu zaidi kwenye tano bora ambazo zinafanya vizuri barani Afrika. Sasa Wizkid na yeye bwana amejingolea umaarufu mkubwa sana ulimwenguni, ukiachana tu na kuwa na mashabiki wengi Afrika, lakini ameweza kuwa na mashabiki wengi pia nje ya Afrika. Hivi juzi tu Alikuwa yuko na show huko London katika ukumbi mkubwa zaidi wenye kuchukua zaidi ya wafuasi au mashabiki 20,000 na walijaa kweli kweli, na show hiyo ilifanyika siku mbili mfululizo na watu waliingia wengi na walikwenda kufurahi na Wizkid, na alijingolea umaarufu mkubwa kwa kuweza kujaza ukumbi huo, lakini alipandisha pia wasanii wengi kutokea kwao huko nchini Nigeria, na alionyesha ni kijana ambaye anaongeza vijana wengine wengi katika industry ya muziki, yani kiwanda cha muziki. Sasa huyu ameshika nafasi ya pili akiwa na zaidi ya watazamaji bilioni 1 na milioni 96. Ukiangalia hawajaachana parefu sana, kuanzia namba 5 kija namba 4 kija namba 3 na yeye yuko nafasi ya pili. Hawana gap kubwa sana kwamba wameachana umbali mkubwa, wote wanaenda wanaachana kiasi kiasi tu cha milioni kadhaa hivi kwenye upande wa YouTube. Sasa Wizkid ndio kashika nafasi ya pili kama nilivyokuambia hapo, akiwa na watazamaji zaidi ya bilioni 1 na milioni 96. Sasa twende nafasi ya kwanza. Je, imeshikwa na nani? Nafasi ya kwanza bwana imeshikwa na kijana kutokea Tanzania, yani hapa hapa napoongelea mimi ndo kijana huyu ameshika nafasi hii ya kwanza kutokea Tanzania. Huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa msanii ambaye anatikisa sana barani Afrika, lakini East Africa ameweza kuikamata kabisa. Na ukiongelea East Africa, msanii ambaye anafanya vizuri basi huwezi ukamwacha Diamond Platnumz. Ni Mtanzania huyu, lakini pia ukiangalia wafuasi wake ni wengi kupita hao wasanii ambao nimekutajia. Gap ambalo amewaacha ni gap kubwa sana, yani kiasi cha kwamba kuja kumkamata basi inabidi wajipange sana, na kadri siku zinavyoenda anazidi kuachia kazi nzuri, na hivi tunategemea albamu yake. Sasa Diamond Platnumz bwana ameshika nafasi ya kwanza akiwa na zaidi ya wafuasi au watu wanaomfuatilia kutazama kazi zake kwenye upande wa YouTube zaidi ya bilioni 1 na milioni 611. Ukiangalia wasanii wengine na yeye nafasi aliyoacha ni kubwa sana. Diamond Platnumz yuko mbali zaidi, ni zaidi ya milioni 500 ili waweze kumpata huyu kijana kutokea Tanzania, na hii nafasi kubwa sana kwa msanii kama huyu kutokea nchini Tanzania kuweza kukamata katika namba moja katika tano hii ya hawa wasanii. Hapa naongelea wasanii ambao huwezi ukapita siku bila kusikia nyimbo yao. Najua Afrika tuna vipaji vingi, tuna watu wengi ambao wengine hata hawaishi huku, wako mbali huko, na wanaweza wakawa na watazamaji wengi kuzidi hawa wasanii ambao nimewataja. Lakini maana yangu ya kuwataja hawa, nimewataja sababu ni wasanii ambao ukiongelea Afrika basi huwezi ukawaacha. Wanafanya vizuri na wana represent wakiwa hapa hapa Afrika. Hii ni nafasi kubwa sana kuona vijana hawa wanajituma na kuhakikisha wanapata watazamaji wote hao wakiwa hapa nyumbani, tofauti na kwenda kufanya ukiwa nje na nyumbani. Sasa hii ni hongera sana kwa vijana hawa, lakini pia nimpe hongera sana Diamond Platnumz kwa sababu ni kijana ambaye hana muda mrefu sana kwenye game la muziki, lakini ukiangalia wafuasi wake ni wengi sana na watu ambao wanamfuatilia kwenye upande wa YouTube ni wengi sana, watu bilioni 1 na milioni 611. Hii ni nafasi kubwa sana haswa kwa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa vijana wengine kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, kuangalia mazuri na kuchukua vile ambavyo huyu jamaa anavifanya, maybe vinaweza vikawasaidia na wao kuweza kusogea sehemu ambao wanahitaji, hasa kwenye upande wa muziki huu wa hapa East Africa. Bwana, hii ni Msasa Media. Kumbuka tunapatikana YouTube kila kona, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Msasa Media. Tuko Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Lakini pia tuko na tovuti yetu, yani hii ni website, ni www.msasaonline.co. Ulikuwa na mimi KEVOHARD, na chokuomba subscribe YouTube channel yetu na kuwa karibu na sisi, kwani Msasa kisasa zaidi.